Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nalitukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Wewe uishie milele, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, wewe ambaye maongeo ya enzi yako hayana mwisho hata milele, jina lako litukuzwe. Kwa mara nyingine tena, alasiri hii ya leo, yuko yeye aliyevunjika moyo apewe kuinuliwa. Yuko yeye aliyepoteza mwelekeo arejeshwe katika mwelekeo. Yuko yeye aliyejeruhiwa moyo umgange moyo. Yuko yeye ambaye hawezi kitandani, gusa maisha yake na kumwinua. Tumia tena kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kupitisha yale yaliyo ya kiungu, nawe ulifanye jina lako kutukuzwa vivyo, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Wapo Radio na kila mmoja ambaye huambatana nami kupitia YouTube kwa Hebron Media na wale wote ambao huenda katika Facebook ya ENCC Mji wa Bwana. Mungu aliye mwema na awe Mungu atakayekutana na kile ambacho ndicho maombi yako alasiri hii ya leo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Kumbuka, utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako, kwamba Bishop Dr. Manasseh yuko hewani saa hii, nawe utakuwa tayari kabisa kugeuza maisha ya mtu katika umilele wake. Utafanya vema kabisa wewe ambaye unatembelea mitandao ile ya kijamii, kushare, kusubscribe, kucomment. Acha watu wale walio mbali na wale walio karibu wakutane na Mungu ambaye kwa namna moja au nyingine ndiyo zawadi ya pekee iliyo ya thamani ambayo mtu huweza kumpatia mwanadamu mwingine. Naam, kwa mara nyingine tena tunayo kila sababu ya kumtukuza Mungu katika majira haya yaendayo mwisho wa mwaka, majira ambayo Mungu anayafanya kuwa mema kabisa kwa ajili yetu. Tumepita kutoka katika mwezi wa Oktoba tulipokuwa na juma lile la naungana na utukufu huu, nalo lilitupeleka mahala ambapo tulikaa pamoja kama familia ya ENCC chini ya ubaba wa Mungu, nasi tukauona wema wake kufikia siku ile ya anniversary. Naam, hivi ndivyo ambavyo nimekushirikisha mambo kadha wa kadha. Naam, kufikia juma hili tunakwenda kuanza juma letu jingine, na hili ni juma linalotupelekea kuwa tayari katika kilindi cha safari ya ile prophetic calendar ambayo inatupeleka katika majira ya mwisho wa mwaka. Hili ni juma la nguvu ya kutenda makuu, nguvu ya kutenda makuu. Na ni juma linalokwenda kushughulika na kila namna ya mifumo ya kibabeli. Iko namna ambayo Mungu anapendezwa na kuwako kwa mataifa. Ndiyo, kuanzia Mwanzo sura ya 9, Mungu aliweka mipaka katika mataifa, na katika Matendo ya Mitume ananena vivyo kwamba ndiye aliyeamuru mipaka katika mataifa. Lakini Mungu amemaanisha anapoweka mataifa na falme, hatimaye yeye ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, anayekusudia mema yaje juu ya watu wa mataifa na mipaka yao. Na hivyo kutakuwako na mengi yanayomaanisha nguvu ya kutenda makuu. Katika mataifa kuna mifumo ambayo kwa mifumo hiyo imekusudia kumiliki maisha ya watu. Yesu aliposema usemi mwepesi, mpe Kaisari yaliyo ya Kaisari Na Mungu umpe yake yaliyo ya Mungu. Watu wanadhani ya kwamba Yesu alisema mpe ile dinari kwa maana ya kodi tu iliyo Kaisari, na alafu Mungu mpe iliyo ya Mungu ni nini? Yesu aliwauliza kwamba dinari hii ina sura ya nani? Nao wakasema ni ya Kaisari. Ndiyo, wakati unampa dinari unampa kodi Kaisari. Mungu ndiye anayemiliki watu wanaotoa hiyo kodi. Kwa hivyo Mungu anasema roho za watu ndio urithi wangu, wakati Kaisari anayemiliki dola, anayemiliki fedha, anapaswa kupewa yaliyo yake. Mpe Mungu roho za watu, mpe Mungu hao watu wenyewe, kwa kuwa mwanadamu hawezi kuwa mali ya awaye yote kama si mali ya Mungu. Hivi ndivyo Mungu anavyonileta kwako alasiri hii ya leo, ili nipate kunena nawe juu ya topic ambayo nitanena sehemu ya kwanza leo, na juma lijalo hali kadhalika siku ile ya tarehe 27 nitakuwa tayari kunena nawe sehemu ya pili ya hiki ninachokianza leo, yani shangwe maradufu ndilo fungu langu. Natumia neno shangwe katika kulileta neno celebration. Kwa lugha nyepesi, tunapoongea kuhusiana na celebration, tunaongelea kusherehekea na kusherehekewa. Kuna maisha ambayo adui angetamani uyaishi. Adui yako hapa ni shetani. Na katika majira haya ya mwisho wa mwaka, wengi hutazama nyuma, wakatazama Januari zao, wakatazama Juni zao, wakatazama Septemba zao. Hatimaye mwaka unakaribia kuisha, nao wanajiuliza, nimefanya nini? Nimepokea nini? Yako mengi ambayo yangepasa kumshukuru Mungu kwayo, lakini ni jambo lisilokanushika kwa wengi. Yako mengi ambayo yanaweza kuwa ni sehemu ya huzuni ya moyo wako. Mhubiri ananena hekima hii katika sura ile ya 9 ya kitabu cha Mhubiri mstari wa 12. Mwanadamu naye hajui wakati wake. Wewe haipasi usijue wakati wako. Hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Samaki hajui kwamba anakoenda anaangukia katika nyavu, na ndege hajui kwamba anachodhani ni mlo mzuri huwa ni mtego wa mwindaji. Na mhubiri hapa anakupa hekima hii ya kwamba kadhalika na mwanadamu anayenaswa katika mtego wa nyakati mbaya kwa kuwa hafahamu. Niko hapa kwa sauti ya Mungu ili nikupe ufahamu ya kwamba haya ni majira ambayo Bwana anaamuru kitu tunachokiita shangwe maradufu. Ndiyo, katika majira ya mwisho wa mwaka huo imezoeleka kutambulika kuwa ni majira ambayo kunakuwa na sherehe nyingi, majira ya mapumziko. Watu wanakumbuka miungu yao, mizimu yao, watu wanakumbuka wale waliowatendea mema wakawapatia zawadi kwa namna fulani au moja, kwa namna moja au nyingine. Lakini liko fungu la kile tunachokiita fungu la shangwe maradufu, na hivyo shangwe maradufu ndilo fungu langu. This is a double celebration. Shangwe maradufu na liwe fungu lako kutokea alasiri hii ya leo. Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa 9 ina neno linalomkusudia mtu, sauti ya wema juu ya mtu huyu anayenisikiliza. Waebrania 1:9 ananena, umependa haki, umechukia uovu. Kwa hiyo Mungu wako Amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Huyu ni mtu aliyetumia ufunguo wa kupenda haki, akachukia uovu. Mungu akaachilia mafuta ya shangwe juu yake. Juma lililopita nilikuwa nikinena nawe kuhusiana na upako wa Isakari, na nikatafsiri neno hili mafuta juu yako kwamba ni uwezo wa kiungu, yani upako ni uwezo wa kiungu unaokuwezesha wewe kutenda mambo ambayo kwa namna yoyote vile ilivyo wewe mwenyewe kama ulivyo wewe hungeweza kuyatenda hayo kamwe. Hapa kuna mtu ambaye Mungu anamaanisha mafuta ya shangwe yatakuja juu yake. Kwa nini? Kwa sababu amependa iliyo haki naye akachukia uovu. Ayubu katika sura yake ya 42, Ayubu 42 mstari wa 10. Hiki ndicho kipengele pekee kinachoonyesha furaha ya yale yote yanayohusu maisha ya Ayubu. Wengi wanaposikia mhubiri akitaja Ayubu wanahisi ni vema usiongelee kitabu cha Ayubu, wanahofu tu kwamba yale yaliyomkuta Ayubu yasije yakawatokea na wao. Lakini kuna kipande kinachoanzia sura ya 42 kinageuza habari ya historia yote ya maisha ya Ayubu. Mstari ule wa 10, Biblia inanena, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili. Neno lile mara mbili ndilo neno maradufu kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Bwana naye akampa maradufu, akampa shangwe maradufu kuliko yale yote aliyowahi kuwa nayo Ayubu. Hapa kuna ufunguo. Ayubu aliwaombea ndugu zake, aliwaombea hao rafiki zake, aliwaombea hao rafiki zake, na Bwana akamrejeshea maradufu. Ilikuwa ni safari ndefu, nami namsihi Mungu alasiri hii ya leo kwamba bila kujali kwamba safari yako ilipoteza nini na imegharimu miaka mingapi, kuna majira ambayo mkono wa Mungu ndiyo unaoamuru mema kukujilia, nayo yanapokujilia yakujilie kwa shangwe maradufu, kwa shangwe maradufu katika jina la weza la Yesu Kristo. Isaya 45 mstari wa kwanza, Mungu anamuita mtu aitwaye Koreshi kuwa ni Masihi. Huyu Koreshi hakuwa Myahudi, hakuwa mtu wa agano la Mungu. Yeye alikuwa ni mpagani wa Umedi, wa Jemi. Haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa tena, hata malango hayatafungwa tena. Anasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahala palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Ananena nini hapa Mungu? Ananena mapito ambayo ni lazima yaachilie shangwe maradufu kwa wale wote aliowakusudia shangwe maradufu. Mwanzo 21 mstari wa 8 ilikuwa ni sikukuu kubwa aliyoifanya Ibrahimu. Amefanya sikukuu kubwa kwa nini? Ilikuwa ndiyo siku ambayo kijana Isaka, mtoto wa muujiza, alikuwa ameacha kunyonya. Hii inakwambia shangwe maradufu inaachiliwa mara wakati ambapo Mungu amekupatia muujiza unaoita shangwe maradufu. Ndiyo ahadi yake katika andiko ambalo nitalisoma liwe la mwisho kabla sijakueleza point kadhaa alasiri hii ya leo. Ni Isaya 61 mstari ule wa 7. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yako, watafurahia fungu lao, watafurahia fungu lako. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Narudia kusoma mstari huu. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Hii ni kuondolewa mahala pa aibu na kuvikwa maradufu kilicho shangwe, na badala ya fedheha utalifurahia fungu lako, fungu la yale yaletayo shangwe utalifurahia, na katika nchi yao watamiliki maradufu, na furaha yao itakuwa ya milele, shangwe yao itakuwa ya milele, wala haitakatishwa njiani. Na nena na maisha ya mtu ambaye bila kujali kwamba umepita mangapi na mangapi yamegeuza maisha yako, mahala ulipokuwa na heshima ukavikwa fedheha, mahala ulipokuwa na ushindi ukapewa kushindwa, mahala ulipokuwa umejaa tele umefanywa kuwa mtupu. Bwana anapoachilia upako wa fungu maradufu, fungu maradufu likaachilie shangwe maradufu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ni wakati gani Mungu anapoachilia shangwe maradufu juu ya mtu? Shangwe maradufu, jambo la kwanza, huja wakati Mungu amekutendea mema. Huja wakati Mungu amekutendea mema. Kwa sentensi ambayo iko na uzito zaidi kidogo, ungesema amekutenda mema. Yuko mwimbaji huyu wa Nigeria anayeimba Kiswahili kule Kenya, amenitenda mema, amenitenda mema, amenitenda mema Yesu. Ni maisha ya mtu ambaye amejawa na shangwe kwa sababu Mungu amemtenda mema. Nami namjua Mungu huyu ninayemtumikia, ndivyo anenavyo, na yajua mawazo ninayokuwazia, ni mawazo ya yaliyo mema na ya amani, na ya kukupa wewe tumaini siku zako za usoni, wala si ya mabaya, bali mawazo ya yaliyo mema, ili akutendee mema. Anatuwazia yaliyo mema daima, hututendea yaliyo mema daima, na kamwe hatotutenda mabaya. Mungu huyu na akutendee wewe yaliyo mema, akulete mahala pa shangwe maradufu, akuingize mahala pa mtu aliyetendewa mema na yeye. Jambo la pili ni shangwe maradufu huja wakati ambapo yale uyaoneayo shauku yanakuwa yametimilizwa. Yale uyaoneayo shauku, yale uliyotamani kuona yametendeka, yanapokuwa yametendeka. This is when your desires are fulfilled. Unatazama wakati unapokuwa na shauku ya mambo mema. Ningetamani watoto hawa wasome, ningetamani kumsaidia ndugu yangu yule, ningetamani huyu naye awe na kazi, ningetamani huyu naye apate mtaji, ningetamani kumaliza digrii ile, ningetamani nipate mpenyo ule wa kibali katika mkataba ule. Mara unapotimizwa Huja shangwe. Ndivyo ambavyo Ibrahimu hajawahi kuwa na wakati wowote uliokuwa wa utulivu. Aliponena na Mungu nyakati zozote alimuuliza Mungu, utanipa nini cha maana? Ibrahimu alikuwa tajiri wa ng'ombe, ngamia, watumwa, lakini kila Mungu alipomtembelea angemuuliza, mimi nina nini cha maana? Sina mwana. Siku alipozaliwa Isaka, aliitwa Isaka ikiwa inamaanisha ni kicheko. Maana yake shangwe iliachiliwa, aliyokuwa na yatamani yalitimilizwa. Ilikuwa ni shauku ya Daudi kuona ya kwamba sanduku la agano linaondoka katika nyumba ya Abinadabu ilikokaa kwa miaka karibu 80, nalo linakuja katika mji wa Daudi, katika Sayuni ya Mungu, katika hema alikoliandalia. Kwa mara ya kwanza sanduku hili halikufanikiwa, liliua mtu. Na kwa mara ya pili Daudi alicheza kwa kiwango ambacho alienda katika roho akasahau yale yanayoendelea katika damu na nyama. Mavazi yake ya kifalme yakaanguka, yakaburuzika, hakuwa na habari. Shangwe maradufu ilitawala moyo wake na fahamu zake zote. Hii inakuambia nini? Yale aliyoyatamani kwa moyo wake wote yalikuwa yametimizwa. Tatu, shangwe maradufu huwa inakuja wakati gani? Ni wakati ambapo kicheko na furaha ndiyo hitimisho la yale yanayokuhusu. Ni wakati kicheko na furaha. Kicheko si kicheko tu kwa sababu nachekeshwa na comedian, ni kicheko kwa sababu ya utoshelevu wa yale ambayo ndiyo safari ya maisha yako imehitimisha. Yaani mtu alikuwa anaugua, kitisho kimeuvaa mwili wake, matabibu wana hofu juu ya maisha yake. Mwisho wa yote umetoka ukiwa mzima, huna chochote kinachokutaabisha, umesahau taabu na uchungu katika mwili wako. Hii huwa ni shangwe maradufu. Mradi ule ambao ulitazamiwa hautakulipa chochote, hautakulipa chochote. Ndiyo mradi unaokupa jiwe la kupandia uende mahala pamema yanayotazamiwa. Sijasahau moja ya nyakati huyu mteule aliyekuwa anafanya biashara ya nguo, na moja ya nyakati alikuja akiwa na moyo wa huzuni, akasema amenunua nguo lakini hazikuwa nzuri kabisa, naye akitamani aziuze, na moyo wake ni mzito kwa kuwa hatamani kuwauzia wateja wake vitu visivyofaa. Naye akawa akienda anatembeza hizi nguo katika maofisi kadha wa kadha kwa wateja wake. Na mteja akimuuliza hii ni shilingi ngapi? Anamwambia we tazama yoyote utakayoweza kunipatia. Na mteja anaitazama, anaifurahia, anasema ni nzuri ajabu, ni shilingi ngapi? Naye anashangazwa, huyu anasema kilicho kweli au anatania? Na mara alipokuwa akiwa anatatanika, akimwambia mteja, we angalia utanipa kiasi gani, ni mteja wangu wa siku nyingi. Malipo wanayolipa, anashangazwa anachokiona ni kitu sahihi au si kitu sahihi. Mungu anapoamuru shangwe yako maradufu, yale yaliyodhaniwa kwamba yataishia kuwa ni mambo yatakayokupa hangaiko la moyo, yatakayokuzalishia stress, yakupe msongo wa mawazo, yataishia kuwa kwa kicheko cha kutoshelezwa. Nne, Mungu anapoamuru fungu la shangwe maradufu, nini kinatendeka? Ni pale ambapo kuna kuwako na maisha tunayoita hatimaye umefanikiwa.
Yani, when you make it at last. Neno hatimaye linabeba safari ndefu. Hatimaye amefanikiwa, hatimaye amekuwa na uzao baada ya miaka mingi ya utasa. Hatimaye mradi ule umezaa matunda baada ya changamoto zilizo nyingi. Hatimaye na yeye amegraduate baada ya changamoto nyingi za safari ya kimasomo. Hatimaye na yeye amepata nafasi ile aliyoitazamia kwa miaka mingi. Neno hatimaye linahusisha safari ndefu. Ni kama Daudi wakati ambapo Mungu anagusa maisha yake, hali akiwa kijana mdogo wa miaka 17, naye anapakwa mafuta awe mfalme. Lakini kuna mfalme anayekaa kwenye kiti cha enzi, naye ikagharimu miaka kati ya 18 mpaka 20 kabla Daudi hajakalia kile kiti cha enzi alichopakwa mafuta kwacho. Hii inakwambia hatimaye akakaa kwenye kiti cha enzi. Naye alianza kukaa kwenye kiti cha enzi miaka 7 akatawala Hebron, na baada ya hapo ndipo akatiwa mafuta awe mfalme juu ya Israeli yote. Hatimaye Daudi akatawala. Na adui nao waliposikia wamemweka Daudi awe mfalme juu ya Israeli, wale Wayebusi, viwete, vipofu wakasema Daudi hata kanyaga mji huu. Wamesikia amepakwa mafuta, sasa akae katika ahadi aliyoahidiwa na Mungu. Wakainuka watu wasiofaa na hawana uwezo wa kumpinga, wakasema tutampinga. Lakini hatimaye Daudi akafanikiwa. Shangwe maradufu hutokea wakati hatimaye umefanikiwa. Hatima yako katika mwaka huu isikupelekee huzuni na ikulete mahala pa shangwe maradufu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, shangwe maradufu hoja wakati ambapo unakutana na msaidizi aliyetumwa na Mungu katika maisha yako. Naweka msisitizo hapa, msaidizi aliyetumwa na Mungu kuja katika maisha yako. Waweza kuwa na wasaidizi wengi, wengine wamejitolea wenyewe, wengine ni wewe uliyewashawishi au ni wewe uliyewawekea mtego mpaka wakaingia mahala pa kuanza kukusaidia, au kama si mtego basi kwa machozi yako na vilio vingi na kwa kuwataabisha mpaka wakawa wasaidizi. Hawa wanaweza kugeuka wakawa chochote, wakawa chochote kilicho disappointment katika maisha yako. Lakini wako wasaidizi waliotumwa na Mungu katika maisha yako. Hawa huwa ni kama Samueli kwa Daudi, anayekupaka mafuta wewe uwe mfalme na yeye wala hatamani kiti chako cha enzi. Hawa ni watu kama Elizabeth kwa Mariamu, anayebeba uchungu wako, huzuni yako, fedheha yako, akakuelekeza katika njia iliyo njema, akijua ya kwamba mtoto anayemzaa yeye atakuwa mtengenezaji wa njia kwa mtoto unayemzaa wewe, naye anakushauri akikuelekeza na kukuombea na kukutabilia yaliyo mema. Huyu ni msaidizi ambaye furaha yake ni kuona ya kwamba wewe umetimiza ndoto zako, umetimiza malengo yako, naye inamtosha hiyo. Ni msaidizi ambaye furaha yake huona ya kwamba umeyaishi makusudi ya Mungu, naye iwe imemtosha. Ni mtu ambaye anakusaidia wakati hakuwekei deni yoyote kwa msaada anaokupatia. Anakusaidia akiwa hatazamii kupokea kitu kutoka kwako, hata wakati ukiwa umekaa mahala pa kiti cha enzi cha yale uliyoyatazamia. Huyu ni msaidizi aliyetumwa na Mungu katika maisha yako. Wengi huweza kukusaidia, Mwisho wa siku akaishia kuwa kama si mimi wewe usingekuwa hivyo, na kuishia kuwa mimi ndiye fulani wako hapa. Kumbuka ulivyokuwa na jinsi nilivyokutendea. Nao wana demand kila namna ya malipo, na pengine kuna wale wengine walio wasaidizi wa kishetani kabisa, ambao kukusaidia kwake ni ili kusudi umpe malipo, na malipo yenyewe haya ni ya kudhalilishwa. Ili akufungulie mlango wa kazi ile, lazima achukue sehemu ya utu wako, sehemu ya nafsi yako mwenyewe, kwamba kama hajakutendea kwa kuinajisi nafsi yako, hakupi mtaji ule, hakupi nafasi ile ya kazi. Huyu ni msaidizi wa kipepo ambaye kwa namna moja au nyingine hutaabisha hatima yako, na mwisho wa yote thamani ya yale yote aliyokusaidia haitakuwa na anwani yoyote iliyo wazi katika maisha yako. Hivi ndivyo Mungu akukumbuke wewe, akuagizie msaidizi yule atokaye kwa Mungu, yule ambaye furaha yake ni kutenda yale aliyotumwa na Mungu kukutendea, naye asiwe na chochote anachokitamani katika maisha yako. Sita, ni shangwe maradufu inayotendeka, inayotokea wakati ambapo yale yote ya kupayo huzuni yanageuka kuwa furaha na shangwe kwako. Yale yote yaliyo sababu ya huzuni yanapogeuzwa kuwa ndiyo chanzo cha yale ya kupayo furaha. Yako mengi yanayoweza kuwa sababu ya huzuni katika maisha ya watu. Mtoto huyu uliyemtaabikia kwa mengi, umechukua mikopo ya huko na kule, ukajinyima ukula vizuri wala kuvaa vizuri, ili yeye apate elimu. Mwisho wa yote amegeuka kuwa mtoto wa mitaani anayekula madawa ya kulevya na kuvuta bangi. Umesahau mengine yote, huzuni ya moyo wako ni juu ya mtoto huyu. Na siku anaporejea akasema, nimempata Yesu, na sasa nathamini yale Mungu aliyoniumba kwayo. Niko tayari kurejea katika mstari ulio sahihi, niwe baraka kwa wazazi wangu na baraka katika jamii. Saa hiyo yale yaliyokuwa sababu ya huzuni yamegeuka kuwa chanzo cha furaha na shangwe. Ni wakati ambapo ulikuwa kila leo hutamani kukutana na bosi huyu kazini kwa sababu ya namna anavyokutreat, kwa sababu ya yale ambayo anakuwekea kuwa tanzi kwa maisha yako na utumishi wako. Lakini sasa anarejea kama mtu aliye mpya ambaye amegeuzwa, amekuwa kama Zakayo, mtu aliyekuwa haachi kudhulumu mapato ya wengine. Leo hii anasema, nawarudishia mara nne niliyowadhulumu, na wale ambao hawana kitu nitawapa nusu ya mali yangu. Mtu huyu aliyekuwa chanzo cha uchungu amekuwa chanzo cha furaha na shangwe katika maisha ya watu. Mungu na ahimize kipimo chako. Ikiwa chanzo cha uchungu wako ni mume au mke wako, maombi yangu ambayo Bwana huyasikia na kuyajibu, na yakutane na kila kilicho sababu ya uchungu wa maisha yako, hicho kikageuzwe, nawe ukapewe yale yaliyo chanzo cha furaha na shangwe maradufu. Saba, nini? Shangwe huja wakati ambapo yale yasiyowezekana yanageuzwa kuwa yanawezekana. Yale yasiyowezekana yanapogeuzwa kuwa yanawezekana. Mpendwa msikilizaji, yako mengi yaliyo nje ya uwezo wa mkono wa mwanadamu kuyatenda.
Yako mengi mengi yanayohusu uchumi na fedha, mengi yanayohusu ufahamu, mengi yanayohusu mahusiano ya watu, mengi yanayohusu afya, mengi yanayohusu ulimwengu wa roho unaochukua mateka roho na nafsi za watu. Mara mtu kama Mgerasi aliyekuwa ametawaliwa na jeshi la mapepo wachafu alipogeuzwa kwa kufunguliwa, mapepo yale yaliyokuwa jeshi yakaangamiza kundi kubwa la nguruwe. Akakaa akiwa na hali ya akili timamu, mtu ambaye wanadamu walisema haiwezekani kwake tena. Walimfunga kwa minyororo, akaikata, akakaa makaburini akijikata kwa mawe, akijikata kwa vyuma na chupa. Mtu huyu Mungu alimfungua. Sijasahau moja ya nyakati ambazo ameletwa huyu kijana aliye na kichaa kutoka kambi fulani ya Umasaini kunaitwa Mtambani, kupita Mdaula. Ameletwa na timu ya vijana walio mabaunza, wamemfunga kamba, wamekodi noa, nao wakiwa wamemleta pale mji wa Bwana kwa lengo la kuombewa. Ni kijana alikuwa yuko vizuri, lakini katika moja ya siku ambayo mwenyewe ananena akiwa amefunguliwa na fahamu zake kwamba aliota ndoto, ameiona hirizi porini, akaikata na panga, ikatoka wadudu akaingia mikononi mwake, na aliposhtuka katika ulimwengu wa ndoto ile alikuwa na kichaa. Siku kadha wa kadha walimwandama ili wamkamate, hawakuweza, angepiga wote. Na siku ile katika ibada ya katikati ya wiki, mara baada ya maombi, nikawaambia mfungueni. Mzazi wa huyu kijana anasema, huyu mtumishi wa Mungu anasema tumfungue hivi, anajua taabu tuliyoipata mpaka kumfikisha hapa saa hii. Na saa ile huyu kijana akiwa anafunguliwa, akili yake imerejea akiwa timamu. Wakalala usiku ule ili kesho yake waje kuniona ofisini. Ilikuwa ni shangwe ya mambo asiyoweza kuyaamini wao wenyewe. Kwa nini? Ni kwa sababu yako yaliyokuwa na nguvu ya kuwashinda, Mungu ameyafanya yaliyoshindikana kuwa yanawezekana. Ni pale ambapo Mungu anageuza yasiyowezekana kuwa yanawezekana, shangwe yako maradufu huwa imeachiliwa. Mungu huyu na afanye tembeleo katika maisha yako, ageuze yasiyowezekana na yafanye kuwa yanawezekana. 8, Mungu anafanya shangwe itokee wakati gani? Ni wakati ambapo kibali kisichokuwa cha kawaida, this is an unusual favor, ni kibali kisicho cha kawaida kinakujilia. Kibali kisicho cha kawaida kilikuja juu ya Esther. Ni kibali kisicho cha kawaida kilikuja juu ya Mordekai. Kisichokuwa cha kawaida, Esther aliyekuwa binti yatima, malezi yake alilelewa na mjomba wake, Biblia inanena maisha yake hayakutazamiwa kuwa yataenda mahala popote pambali. Mungu aliweka uso wa kibali juu yake. Mtu wa taifa jingine la Kiyahudi akawa malkia katika taifa lisilo lake, hali wakiwa hawajui asili yake ni nini. Katika mwaka ambao Hamani ameinuka ili amwangamize Mordekai na Wayahudi wote, kibali kilikuja juu ya Mordekai, na kibali hiki kisichokuwa cha kawaida, alikaa katika nafasi ya Hamani, na Hamani akaangikwa katika mti aliyouandaa wa kumwangika Mordekai. Ni shangwe maradufu wakati kibali, the uncommon favor, inapokuja juu yako, nao wakapendelea, wakapendezwa nawe zaidi kuliko mwingine yoyote. Ni kibali kisichokuwa cha kawaida kinacholeta shangwe maradufu. 9, shangwe maradufu huja wakati ambapo baraka hukuandama kutoka katika vyanzo visivyotarajiwa. Hupokea mema, baraka kutoka katika vyanzo usivyovitarajia. Mpendwa msikilizaji, ni jambo la kawaida mara nyingine kwa mtu kutazamia kupewa mema kutoka katika kona hii au ile, kwamba hapa mema yangu yatakuja mara huyu atakapokuwa amenitendea hiki na kile. Unajua huyu ni mwanangu, unajua huyu ni baba yangu, unajua huyu ni mjomba wangu, unajua huyu ni rafiki tumetoka naye mbali sana, unajua huyu ni fulani kwa sababu ana cheo au ana mali fulani. Lakini wakati ambapo Mungu anakusudia kuyaachilia mema juu ya mtu, aiachilie shangwe maradufu juu yako, baraka yako hutoka mahala ambapo hukupatazamia kabisa. Ndiyo, kutoka katika vyanzo usivyovitarajia. Bwana na akujaze wewe na shangwe maradufu katika jina la uweza la Yesu Kristo. 10, huja shangwe maradufu wakati Mungu anapoinua kichwa chako kwa ghafla. Zaburi sura ya 3 mstari wa 3 inanena habari ya kwamba Bwana ndiye mwinua wa kichwa changu. Kuinuliwa kichwa chako tunamaanisha ni kuinuliwa kutoka mahala pa mtu aliyedunishwa, aliyefedheheshwa, aliyetwezwa, anayeenda kwa kuinama, asiye na usemi wa jambo lolote wakati wowote anapotakiwa kujibu hoja yoyote. Natazama kwa ghafla Mungu anapoinua kichwa chako, kichwa chako hutazama kwa fahari, kwa kuheshimiwa, nawe ukiwa tayari kunena shuhuda za mdhihirisho wa matendo yake makuu pande zote za maisha yako. Mungu huyo na awe mwinua wa kichwa chako, akuinue, akulete hata mahala pa nuru ya kwako kwake yeye, kwa utukufu wa jina lake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. 11, shangwe hii maradufu hoja wakati ambapo umeponyoka kutoka katika janga kimuujiza, umeponyoka kimuujiza kutoka katika janga. Tazama, ni pale ambapo unakutana na maisha ya mtu ambaye ameponyoka katika janga. Ni pale ambapo janga limemeza wengine, lakini wewe ukaponyoka kwa namna ambayo huwezi kuielezea. Ni majuma machache ambayo yamepita, kuko na ndugu ambaye alinena habari ya ushuhuda wake wa namna anavyohesabu maisha ya mtu ambaye Mungu amempa kuponyoka katika yale yaliyo majanga. Katika mwaka ambao alitoka vitani kule Uganda, inatosha kuwa katika mstari wa mbele au kuwa katika eneo la vita, kwamba unarudi ukiwa hai. Hilo ni jambo linalotosha kujua kwamba umeponyoka katika janga. Lakini wamerudi wakiwa hai, nao wanaenda katika kituo cha kambi yao, ajali mbaya imetokea na watu waliokufa ni wengi, karibu 18. Naye anapoponyoka akiwa salama, hii inakwambia hata kama hukuwa na mpango wowote wa kusherehekea chochote, saa hiyo shangwe maradufu yapasa kuanza kwa moyo wa kushukuru. Ndivyo tulivyoponyoka kutoka katika mkono wa shetani. Dunia imeomboleza kwa mengi, watu wamelia katika mataifa mengi, wakati wengi wakiwa wanaomboleza, wamezika ndugu zao, uchumi umetikiswa kwa mataifa, kwa mashirika, kwa makampuni.
Mungu ametupa kuponyoka vivyo. Hata kama dunia inaonekana kuwa inaona tumeponyoka katika namna ya kama watu wasioelewa wanachokisema, ndivyo tulivyoponyoka. Wakati umeponyoka kwa namna ya kimuujiza, hii inaita shangwe maradufu, umeponyoka katika janga lile. Na ya mwisho, shangwe maradufu hoja, wakati ambapo unapokea msaada kutoka mahala pasipotarajiwa. Yaani unapokea msaada kutoka mahala ambapo hukutarajia kwamba hapa panaweza kusimama nawe pakaleta msaada wowote. Mambo manne muhimu ili shangwe ije juu yako. Ni nini unapaswa kutenda? Jambo la kwanza, kataa kukata tamaa. Kataa kukata tamaa. Na nena na mtu ambaye umekata tamaa saa hii, unatamani kuuondoa uhai wako, unatamani kukimbia nyumba yako mwenyewe, unatamani ufanye kitu kisichokuwa sawasawa, nawe umekata tamaa. Ayubu hakukata tamaa, alipoteza vyote. Alipoteza watoto, alipoteza mali, alipoteza heshima, akapoteza afya. Na ungesema amepoteza hata ndoa, maana mke aliyekuwa naye alikuwa tayari kumfarakanisha na Mungu. Naam, ndoa pia alipoteza, maana maandiko hayasemi Ayubu aliporejeshewa vyote akapewa na watoto walio saba bora kuliko wale wa kwanza, kwamba mke yule alikuwepo. La hasha. Ayubu alikataa kukata tamaa, akasema mimi najua mteteaji wangu yu hai, na hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi, atanitetea. Kataa kukata tamaa, kataa kukata tamaa. Jambo la pili, wasamehe wale walio kuelewa isivyo au wamekutafsiri visivyo, kumekuwako na hali ya misunderstanding and misinterpretation. Wametafsiri taabu unazozipitia kwa maneno yaliyoongezea uchungu juu yako. Wamekutafsiri wewe mwenyewe kuwa ndiwe sababu ya yale uliyoyapitia. Hawajui kwa kuwa mara zote watu ambao hawajapitia yale uliyoyapitia huwa wanataka kuwa washauri kwa wale waliopitia yaliyo machungu na magumu zaidi. Wasamehe, waachilie, waondoe kutoka moyoni mwako. Maandiko yanatuambia Ayubu akawaombea hao rafiki zake, Mungu akageuza umateka wake. Wasamehe, waachilie, nawe waombee yaliyo mema. Hawakujua unapita katika uchungu na moto wa namna gani. Tatu, chunga kinywa chako. Tazama unanena nini wakati unapoenda katika safari ya magumu yoyote. Chunga unasema nini, kwa kuwa uzima na mauti viko katika nguvu ya ulimi. Wao waupendao watakula matunda yake. Chunga unasema nini. Mara nyingi watu wameangamiza yale ambayo Mungu anapanga kuwatendea. Mara nyingi watu wameweka zuio kwa mkono wa malaika wa Mungu usiwasaidie. Ndivyo Mhubiri sura ya 5 inavyotuambia, usimwambie malaika wa Bwana, nimepitiwa na kusema, kwa nini aharibu kazi za mikono yako? Yale unayoyanena kama yanamaanisha ndio mwisho wako umewadia, kama yanamaanisha Mungu amekusahau, kama umemaanisha hakuna jema litakalotoka kwako tena, ni kinywa chako kinachoyaua yale ambayo Mungu anataka kuyafufua. Hii ndiyo sababu mtu anayeitwa Zakaria ambaye Kwa namna moja au nyingine alienda hekaluni, naye ni kuhani, kakutana na malaika Gabriel, anampa ujumbe wa kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, atakuwa mwana atakayetengeneza njia kwa ajili ya Yesu Kristo. Na kinywa chake kikaanza kubisha na kuharibu ahadi ya Mungu. Malaika wa Bwana akasema, utakuwa bubu, hautasema mpaka mtoto atakapozaliwa. Ile haikuwa adhabu, ilikuwa ni kanuni itakayofanya kinywa cha mtu asiyejua yaliyo sahihi ya kutamka kiwe na ukimya mpaka ahadi ya Mungu itakapotimizwa juu yake. Na mwisho, uwe rafiki wa Mungu. Uwe rafiki wa Mungu. Fanya mafungamano sahihi na Mungu kwa namna zote. Na hapa, ikiwa wewe hujaokolewa bado, hujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa ya pekee utakayotumia ili kupewa shangwe yako maradufu. Na sasa wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, fungua moyo wako na uombe pamoja nami kusema maombi haya. E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Nachagua wokovu leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umenena maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya watu kupokea fungu maradufu la shangwe yao, nawe uwe mmoja wao. Kabla ya hapo, kila ambaye ungetaka ushauri, maombezi, kuelekezwa ili kufika katika mji wa Bwana ulipo, tumia namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Vodacom 0752 881 933. 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Namba ya mwisho Airtel 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Kumbuka, mji wa Bwana tupo Mbezi kwa Msuguri. Mahala mabaya siporuhusiwa kuharibu. Mbezi kwa Msuguri ni barabara ya Morogoro, eneo la Kimara Temboni. Nataka kuomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu ataachilia shangwe maradufu alasiri hii ya leo. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi haya, na itendeke juu yako. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, Mungu naye yaita yale yasiyokuwapo kana kwamba yapo, nayo yakaja katika mdhihirisho. Unenaye mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwapo, kwa kazi ya msalaba na kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Acha iwe ya kwamba msikilizaji huyu aingie katika majira yake mapya ya shangwe maradufu. Acha mlango wa shangwe maradufu ufunguliwe kwa ajili yake.
Bwana Mungu mwenye enzi, na kusihi kama siku zote ulivyosikia na kutenda katika wingi wa uaminifu wako. E Mungu uishie milele, mkono wako usiokuwa mfupi na unyooshwe, mkono wako usioweza kuzuiliwa na awaye yote na unyooshwe. Kila namna ya vita inayozuia fungu la shangwe maradufu juu yake ikomeshwe sasa katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Acha malaika wako watakaompeleka katika kilele cha yale yaliyo shangwe maradufu waachiliwe kukutana naye nao waambatane naye. Ndivyo ulivyonena, badala ya taabu yenu mtapewa maradufu, na nena maradufu iwe shangwe juu yake. Badala ya taabu yake na fedheha yake akapewe fungu atakalomilikishwa vya kudumu ambalo kamwe halitaondolewa juu yake. Na apewe kuona shauku yake ikitimizwa, na apewe kuona mwisho wa jambo hili likiishia kwa furaha na kicheko cha shangwe, na apewe kuona wasaidizi wale walioagizwa kwa wewe Bwana wakiambatana na maisha yake, naye apewe utimilifu wa yote yaletayo shangwe na furaha, wenye kugeuza yasiyowezekana yafanywe kuwa yanawezekana sasa, na yafanywe kuwa yanawezekana sasa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.